Habari kubwa kwenye mitandao ya kijamii na hata ambayo imechukua headlines kwenye magazeti yetu hapa nchini ni kuhusiana na mechi ya jana kati ya Simba Sports Club pamoja na Dar es Salaam Young African Yanga, ambapo Yanga waliweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0 likifungwa na Max Nzengeli. Ilikuwa ni nusu fainali ya ngao ya jamii ambapo sasa Yanga ataenda kukutana na Azam ambaye alimpiga Coastal kule visiwani Zanzibar. Sasa Ahmed Ally, afisa habari wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, yeye ameandika hivi: nimelala usingizi mzuri sana hii leo baada ya kuona kiwango cha timu yetu. Nimelala huku na tabasamu na nimeamka mwenye furaha sana, maana uhakika wa kuwa na timu imara msimu huu ni mkubwa mno. Ni suala la muda tu, na wanasimba tuwe na subira, mchakato wetu kutengeneza timu ukamilike. Ameandika hivyo Ahmed Ally kupitia ukurasa wake wa Instagram. Na jana muda mfupi baada ya mechi aliandika hivi: asante Mungu, ni matokeo mabaya lakini yenye kutupa maono wapi tunaelekea kwenye ujenzi wa kikosi chetu bora msimu huu. Tuna kila sababu ya kujivunia maendeleo ya project yetu ya muda mrefu iliyohusisha wachezaji wengi wapya wenye vipaji vikubwa na umri mdogo. Wanasimba, matokeo ya leo yasiwatie unyonge, kwani tupo katika njia sahihi sana na punde tutaanza kuogelea kwenye mito ya asali na maziwa. Hii ni tofauti na msimu uliopita, tulichukua ngao ya jamii lakini hatukuwa na timu imara, ndio maana tulikosa mataji yote. Msimu huu tumekosa ngao ya jamii, lakini tunayo timu imara ya kutupa heshima hapo baadaye. Ubaya ubwela. Ameandika hivyo Ahmed Ally kupitia ukurasa wake wa Instagram. Mimi naitwa Pasco Mwakioma.
Havina muda hivyo, nisikilize mimi, hivyo havina muda. Muda si mrefu tu maji yatajitenga na mafuta. Muda si mrefu. Memkwa utaona muda si mrefu. Ngoja tu ligi ichanganye hapo. Memkwa. We relax, mimi timu ninayo. Mimi kwa mara ya kwanza kwa miaka tangu nimeanza kazi Simba sijawahi kuona mashabiki wanawashangilia wachezaji timu imepoteza, tena umefungwa na mpinzani wako namba 1, alafu watu wanashangilia. Uone kama ni ubaya ubwela huo. Timu tunayo baba, wewe anza kufurahi, utanenepa mno mwaka huu. Timu tunayo kaka.